Well, one of them alileta kwa nia apate nafasi ya kwenda kutafuta kazi ndiye asaidie huyo mtoto akiwa kwa shoshi, si ndio?
Eh.
Ehe.
Sasa amewacha watoto naenda kufuata kazi.
Mm.
Kuenda huko hawezi, bado hajapata simu yake, amekaa one month, amesikia simu yake, nasema bado hajapata kazi.
Mm. Mm.
Kufika hawezi kupiga simu hata saa kama hii, simu yake ni mteja.
Mm. Mm.
Mm.
Ani
Hakuna simu inaenda through.
Hakuna, hapatikani kwa simu.
in short hapatikani kwa simu kabisa. Mm.
Umesema ni watatu, mmoja ako class 3, mwingine class 6 na mwingine
Eh, form amejoin
Amejua.
form 1, amejoin form 1.
form one. Eh,
Swali yangu ni huyu wa class 6 ni fees, eh? Class 3 ni fees na form 1 ni fees, ndio? Na form 1 ni fees, eh? Swali yangu ni kwa hao watoto venye wanasoma, je, kuna mtu labda kwa wao wazazi kuna mmoja wao mwenye amejitokeza labda huyu ako class 6, labda mamake ametoka amejitokeza labda, ama huyu mwenye ulikuwa unaingiza form 1 labda kuna mzazi amejitokeza pia, labda amejaribu pia.
Mm. Anacheza pati yake. Mm. Jaribu. Mm. Mm.
Hakuna mtu umesaidia mrembo yangu. Mi nafanya kazi polepole, kama najua mtoto naenda kufanya mtihani imeweka, lakini imeweka na pesa kidogo. Kuuzo huko ameenda kuomba tu ticha hiyo.
Mm.
Hakuna mama, hakuna baba. Ticha amesema sona uniform, mtoto ingie shule, imepata kitu kidogo. Hakuna mtu umesaidia hata kidogo. Hiyo ya standard 6 haiko kwa nyumba, siendi shule, mambo ya pesa. Sasa iko na wawili nasoma standard 3 na standard form 1.
Pia tukianza ulikuwa umetaja huyu wa class 6 imefika mahali amekataa shule.
Eh.
Labda kwa wewe kama mzazi umekaa na yeye unamjua, labda umemuuliza mbona hataki kwenda, sababu yake ya kutasema hataki kwenda ile shule.
Yes. Sababu ya kutohudhuria shule. Mm.
Hiyo kijana nakaa mkubwa, hata hiyo meenda form 1 nafuata yeye.
Mm.
Nimeambia susu, wewe umetoseka sana. Mimi kama nawezi kupata course napeleka mimi. Mambo ya kusoma naona kama amewacha.
Yaani anamaanisha shosha anasema kwamba kijana kuona si, haoni haja kuendelea kule shule, anaona shosh ameteseka sana na wao, anaona hata at least awache hiyo shule, maybe hata atafute kitu kingine inaweza at least anaweza saidia shosh na wale wengine wadogo wake wanaweza maybe kujimudu, sababu anaona ndio wakule ni shosh, ndio ile nyumba ilipo ni shosh, ndio wasome ni shosh.
Sijakata. Shida iko nayo, ugumu, uchungu. Eh, angalia course ingine. Hivyo hivyo.
Sasa huyu anaona wamekuwa mzigo, si ndivyo shosh?
Eh.
Yes,
So kwake yeye anaona mi nikifanya course nitakuwa nimekupunguzia ile gharama ya.
at least.
Eh, hata kutoka hii bosa hii napata hata kitu kidogo, nasema susu, nimepata unga kidogo, watu kule hivyo.
Mm-hmm. Mm.
Okay, now I'm trying to imagine the scenario. Huyu mtoto ako class 6 and he can see he's already a burden.
Mm. Mm.
And now he's trying to solve the issue here, aache kuwa burden.
Mm.
So anaona the only solution ako nayo, it's I do a course, nianze kujitafutia pesa yangu.
Mm. Yes.
But now hata age hajafikisha, he's still young.
Apply.
Because hata
Anaweza kuwa miaka ngapi sasa hivi?
Hiyo kijana mwaka 15 nafika.
Mm. Au miaka 15.
15 years, 15 years huyu ni mtoto.
Bado ni mtoto.
Hata unaona ni mtoto, hata hana ile ID,
Aina.
Haya na bado.
haijatambulika, unaona? So hata akienda kufanya pale kufanya ile course hana ile ID.
Na kuna viongozi, kuna viongozi.
So na bado kuna viongozi kwa hii. Yani this serious by the way.
Mm.
A class 6 gent ashaona mimi ni mzigo and the only way out ni kufanya course and I help shosh pay.
Yes.
Do you know, hiyo ni kitu serious by the way. That's serious.
Na shosho, shosho, niko na swali. Ushai na hao viongozi wetu, kuna MCA, kuna MP, kuna governor, na wao wanajigamba kwa mitandao wakisema wa hali serikali ime mahali ya masomo. Hata tumesikia rais akiwa Meru akisema mtoto wa junior secondary afai kurudishwa nyumbani. Na haswa saizi tumeona kijana kulingana na venye umeongea, kijana ameacha, anataka kuacha shule, atafuta at least kitu ya yenye anaweza kusaidia.
Kufanya. Mm.
Ameona kozi at least anaweza kuwa akienda akifanya kando akipata kitu akikiletea. So hawa viongozi ushewa watembelea kama MCA?
Kuwafikia
Najua kiongozi kuingia kwao ni ngumu, bado hajafika huko. Mi bado jaenda msaada mali yote, mi nang'ang'ana tu peke yangu.
peke yako.
Na mtu najua hata kama wewe, kama najua wewe, naomba saidia hata ngiri moja na sika hapa.
Yes.
Hivyo tu, lakini kiongozi bado hajaingia kwa mtu.
Okay.
Any comment hapo? Mimi kuna mtu anauliza swali.
Hiyo ndio ilikuwa.